Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, hususan na wale ambao wanaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, tunakwenda kuwaletea darasa zuri, somo zuri kabisa, somo ambalo linasema ukijua kuhusu hii istighfar tatu hautaacha kusoma tena. Ukijua hii kuhusu istighfari hizi tatu hautaacha kusoma tena. Hii ndio title ya mada yetu ya leo. Kwa nini tumeleta hizi istighfari tatu? Ndugu yangu, hizi istighfari tatu tunakwenda kukupa faida kuu tatu katika hizi istighfari tatu. Zisikilize faida hizi ili uweze kuzichukua na hatimaye uende ukazitumie faida hizi tatu. Faida ya kwanza, istighfari hizi tatu zinaleta wepesi katika swala zima la maisha. Ni maana kwa mtu ambaye atakayesoma hizi asubuhi alafu akatoka akaenda katika mihangaiko yake, katika shughuli zake, katika biashara zake, basi mtu huyo hatorudi bure, hatorudi bure, atapata kile ambacho yeye anachokihangaikia. Hasa hasa hapa tunakusudia swala zima la riziki, la riziki. Kwa lugha fupi tu kwamba mtu ambaye atakayezisoma hizi asubuhi kutoka moyoni mwake kabisa, alafu akaenda katika mihangaiko yake, basi hatoweza kulala na njaa, atapata riziki. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akampa riziki kwa njia ambayo pengine mwenyewe wala hakuitarajia, kama atakuwa anadumu nazo hizi kuzisoma. Na hizi zifanye kila siku asubuhi, yani isiwe mara moja tu kaacha, hapana. Yani ikiwe kama ndo desturi yako, unafanya asubuhi, unafanya asubuhi, ukafanya hivi kila unapotaka kutoka basi unafanya, alafu ndio unaondoka. Na ni vizuri kama utazifanya ule muda ambao kabla halijachomoza lile jua la asubuhi, ni muda ambao Mtume anasema ule ndio muda wa baraka. Kwa hiyo ukifanya kwa muda huo itakuwa ni nzuri zaidi katika nyakati hizo. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza katika zile faida tatu ambazo leo nataka nikupe za mtu kuleta hii istighfari. Lakini faida ya pili ndani yake, mja anasamehewa madhambi yake, anasamehewa madhambi yake. Kullu ban adam khata'u, kila mwanadamu ana makosa. Mimi nina makosa yangu, wewe na makosa yake, wewe na makosa yake. Mtume anasema yeye kila siku alikuwa akileta istighfari mara 70. Mimi na wewe tuko wapi leo na istighfari? Hii ni faida ya pili katika zile faida tatu za dini istighfari hizi ambazo nataka nikueleze hapa. Faida ya tatu hii nitakupa mwishoni kabisa. Acha twende katika hizi istighfari, tuanze ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa mfano hii ya kwanza naikupa hapa. Kwa mtu atakayesoma hii asubuhi, akaisoma hii asubuhi, alafu bahati mbaya katikati hapa akapatwa na umauti kabla jioni, basi mtu huyu akifa peponi. Bi maana kama atasoma hii istighfari jioni alafu usiku ule akafa kabla subhi, basi mtu huyu akifa anakwenda wapi? Anakwenda peponi. Hizi ni miongoni katika zile faida za mtu kuleta hii istighfari. Mbona faida yake hiyo? Sasa twende nikakupe hizi istighfari zenyewe. Tuanze hii ya mwanzo. Ya mwanzo hii ndio sayyidul istighfari, hii ndio bwana wa istighfari zote, bwana wa istighfari zote, ambao unasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nairudia tena kwa mara ya pili. Huyu ndio bwana, ndio sayyidul istighfari. Huyu ndio bwana wa istighfari zote, ambazo ukisoma hii kabla jioni yake ukapata na mauti, wewe ni mtu wa peponi. Ukaisoma hii jioni kabla asubuhi yake ukapata na mauti, wewe ni mtu wa peponi. Narudia tena, unasoma hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abuhu laka bidhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni ya ngapi? Hii ni ya kwanza katika zile tatu ambazo leo nakwenda kukupa. Na samahani kidogo sababu na parekodi hapa ni nje, umesikia kidogo sauti imeingia hapo ya pikipiki hiyo, inshallah. Kwa hiyo sehemu yenyewe ni nje, kwa hiyo tuweni radhi katika hilo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni hii hapa, unasema astaghfirullahu alazim au astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ni istighfari, lakini ndani yake kuna jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, lakini kuna majina au kuna jina kubwa ambalo hilo ukiomba kwalo Mwenyezi Mungu anakupa. Na kwa kauli ya Mtume Muhammadi, basi yasemekana kwamba jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyu Al-Qayyum, ambao tumeambiwa majina haya tukihitaji tunayapata kwenye sura mbili, Suratul Baqara wa Al-Imran na Suratu Al-Imrani. Unayapata haya majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara. Ukienda katika Ayatul Kursi, yapo majina haya mawili ambayo ni Al-Hayyu Al-Qayyum. Kwa hiyo kwenye istighfari hii ya pili ndani yake unayapata haya majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Al-Hayyu Al-Qayyum, ambao Mtume anasema mtu mwenye kuomba kwa jina lake kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo anampa kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo ya pili ni hii, unasema astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hiyo ni ya pili. Ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo biidhnillahi taala, ambazo hizi zifanye sana asubuhi kabla kutoka jua, kabla ujaenda katika shughuli zako, iwe kazini iwe wapi, kabla kutoka jua la asubuhi unasoma. Ya pili ni ya tatu ni hii, unasema astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Hii nayo Bwana Mtume Muhammad alikuwa anaifanya sana kila muda wa swala, baada ya swala alikuwa analeta istighfari hizi mara 70, mara 70. Kwa hiyo insha Allah, ndugu yangu Muislamu, basi na wewe jitahidi kuzileta hizi istighfari kwa kila siku asubuhi, unasoma asubuhi. Sisemi kwamba jioni usisome, la, lakini ule muda wa asubuhi na hususan ule muda ambao kabla halijachomoza jua la asubuhi, ukizisoma hizi, wallahi lazim Mwenyezi Mungu anafungua sana milango ya riziki. Ndio maana nikasema mtu mwenye kuzisoma hizi wakati anakwenda katika shughuli zake, basi mtu huyo hataweza kulala na njaa, Sheikh, atapata kile ambacho yeye anachokihitaji, kile ambacho yeye anachokitafuta, basi biidhnillahi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakwenda atakipata kile ambacho yeye anachokitafuta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.